Mpango wa maandalizi ya kongamano la wanaume almaarufu Men's Conference inaendelea nyumbani kwa mzee Jackson Kibor. Kongamano hilo liliahirishwa hadi tarehe 19 mwezi huu kwa sababu mwenyekiti alikuwa akiugua. John Wanyama ana maelezo zaidi.
Mipango kabambe inaendelea Kabenes, eneo la Soi, kaunti ya Uasin Gishu, kwa matayarisho ya kongamano la wanaume Jumamosi hii. Tunaarifiwa kuwa wanaume zaidi ya 100,000 wanatazamiwa kukongamana hapa. Kongamano hilo lilifaa kufanyika siku ya wapendanao, lakini likahairishwa kwa sababu mwenyekiti wake wa kitaifa Jackson Kibor alikuwa mgonjwa.
Na amepanga tusherekee siku ya men's, amepanga kutengeneza siku ya Men's Conference ikuwe Saturday tarehe 19.
So 2022 Men's Conference ndio tunafika, ndio tumewasili kwa chairman wetu. Kwa hivyo mnazidi kukaribishwa, wale ambao mko njiani kwenye safari, wale ambao mko mmeregister, continue coming, tutawapokea na mambo ni mazuri.
So thank you, and men across the country continue registering and continue flocking here. Already 2,000 are on the way, and we are waiting much more. We anticipate that the conference is going to host about 100,000 men.
Hawa ni wanachama wa Men's Conference ambao wanasema lengo na madhumuni ya kongamano la mwaka huu ni kuwataka wanaume kuwajibika ipasavyo kwenye ndoa zao na kupinga dhuluma za kijinsia.
Tumekuwa na shida katika boma na watu wengi, vijana wengi wanaua wenzao, mtu anaua mke, baada ya kukaa kaa kidogo unasikia wameuana. Hiyo mambo katika hii conference wataka ikome, kwa sababu tunataka hii conference, tunataka tuelimisha watu wawe wakiongea, sana sana wanaume wawe wakiongea. Wengine tunachapwa, lakini watu wananyamaza.
Wakutane ili waweze kuongea mambo yao, waweze kujipanga jinsi ya kujiinua kimaisha na jinsi ya kusaidiana na jinsi ya kuishi kama wanaume wakijitegemea hao wenyewe.
Wanachama hao wametoa masharti yafuatayo kwa wanaume.
Men only to eat bitter herbs. In remembrance of our fellow men who have been victims of gender-based violence to the extent of losing transformers.
Kibor alipata ugonjwa wa korona mwaka 2020 uliomwathiri sana kiasi kwamba hadi sasa anaendelea na matibabu.
Sasa mzee anaendelea vizuri na ingawa amepata matibabu lakini hajakuwa sawa sana, lakini anaendelea vizuri. Ukisikia vile ana advise vijana wawache pombe, waweze kujitegemea, wajisimamie wenyewe, wajitafutie vitu zao.
Pombe inaharibu watu. Hata kama wewe ni kijana, pombe ukianza na pombe basi utapiga mama yangu.
Kibor amefahamika sana kwa ucheshi wake na pia kuwataliki wake wake watatu bila kutumia wakili yeyote mahakamani. Mara ya mwisho kwenye kongamano la wanaume lililofanyika mjini Eldoret, Kibor alikuwa na haya ya kusema.
Kaa tu na mama. Mama ni mzuri kama iko mama ile inatoka kwa manyumba ile mzuri na heshima yake. Kuna mama wengine wazuri sana na kuna wale wabaya. Nataka kunyang'anya wewe shamba. Kwanza amesanyang'anya wewe, ameuza duka au nyumba ya ploti yako ameuza. Hiyo ndio njia mbaya unapokusa mama.
John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.